Na halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini imewahimiza Wakenya waitishe risiti zilizochapishwa za ETR wanaponunua bidhaa kwenye maduka ya kibiashara. Halmashauri ya KRA imesema kuwa hatua hiyo itazifanya biashara zilainishe na kutumia huduma kwenye mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji ushuru na hivyo kuhakikisha zinalipa ushuru. Halmashauri hiyo na mshirika wake wa habari, shirika la habari la utangazaji nchini KBC, ilipeleka kampeni kwa jina Jinice na Risiti Legit kwenye kaunti ya Siaya, huku ikikamilisha mkondo wa magharibi mwa nchi wa kampeni hiyo. Wakati huo huo, zaidi ya Wakenya 500 wameshinda tuzo za pesa taslimu na zawadi nyingine tangu kuanzishwa kwa kampeni hiyo katikati ya mwezi wa Novemba. Kampeni hiyo sasa inaelekea kwenye eneo la kusini mwa nchi juma lijalo katika kaunti za Machakos, Makueni, Mombasa na Kilifi.
We have awarded over 500 winners since the time we started this campaign, and these 500 winners have been awarded both cash and non-cash prizes. The list is always published in our KRA website. Anyone can be able to check and view the winners. And again, within this campaign, we are also encouraging anyone who does shopping, every Kenyan who shops, be it a hardware or a supermarket, please adopt the culture of asking for your receipts. It's your right to be given a receipt, because after you've been given this receipt, it's the only way that the government can account for the taxes that you've paid.